Mwagala ambaye ni afisa habari wa KMC FC na yeye ana nafasi yake. Nafikiri wanahabari mko tayari pia kufikisha ujumbe wake kwa mashabiki wa KMC, kwa mashabiki wa mpira wa miguu na kwa mashabiki wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla. Karibu Christina.
Asanteni ndugu wanahabari wenzangu, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme ushindi kesho uendelee. Ni mechi muhimu sana. Mbona niangalie?
Mmeshinda lini?
Ama naomba utulie.
Sema sare au kufungwa.
Umeongea, umeongea, umemaliza.
Ah, umenishtua.
Baba, naomba upumzike, naomba upumzike.
Ahmed pumzika.
Naomba
Ah, sawa.
Pumzika.
upumzike, sawa eh?
Tuendelee Christina.
Yani ukishamuona mtu anatatarika hivi, yani ujue hata alichokizungumza hapa anahisi kama alikuwa anawadanganya Watanzania. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba kesho tunakwenda kwenye mechi, tumekuwa na mapumziko takribani wiki 2 hivi na tumefanya maboresho makubwa kama ambavyo kocha wangu msaidizi Ahmadi Ali alizungumza, na ulikuwa ni muda mzuri sana kwa sababu mechi ambayo tunakwenda kucheza kesho ni mechi yenye ushindani. Tunakwenda kucheza na Simba, ni tuwape heshima yao. Ni timu nzuri na wao wameanza vizuri, lakini still siku zote huwa wanasema ubora wa Simba kuanza kwao vizuri kule ni kutabaki kwa mashabiki wao, yani haihusiani kabisa na KMC. Kwa hiyo sisi kama hatukuanza vizuri, lakini tulikuwa ugenini, wao wamecheza nyumbani. Lakini pia ukitaka kufuatilia namna gani ambavyo Simba walicheza mpaka wakapata yale matokeo, kila mmoja mpira alikuwa anauangalia. Kwa hiyo mimi nikwambie Ahmed kwamba kesho tunakwenda kucheza na KMC. Unacheza na timu ya taasisi ya serikali, so be careful. Yani yale mambo yako mengine yale eka pembeni, lakini pia kuna suala zima la mashabiki zao wamezungumza hapa. Kwa nini kwamba hawaji uwanjani? Kwa sababu hawana uhakika na timu yao, hawana uhakika na usajili ambao wamefanya. KMC tumefanya usajili wa VVIP, ndio maana unaona kabisa kwamba mechi mbili ambazo tulicheza kule Sheikh Amri Abeid tulicheza vizuri, pira VVIP, pira spana, pira kodi, pira mapato, mashabiki walifurahia na waliona. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania na mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC Kino Boys, cha kwanza wawe na furaha, yani wanenepe. Sisi tuna kila sababu kesho kwanza tutawaazima mashabiki wakuja uwanjani kwa ajili ya kuwasapoti, kwa sababu mashabiki zetu tunaona kidogo wana ule moyo wa karatasi, na siku zote inapotokea KMC tunakwenda kucheza na Simba.
Tashukuru.
Hivi sasa hivi hapa najua wachezaji wote wa Simba na benchi zima la ufundi na viongozi wamekaa kwenye TV wanaangalia msemaji wa KMC atazungumza nini kesho, wanakuja kucheza kwa makasiriko. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba tumejipanga kwenye kila eneo, tunakwenda kwa kuwaheshimu kwa sababu ni timu nzuri, sio kubwa, ni timu nzuri na ni timu kongwe. Kubwa ni timu ya KMC. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na Watanzania. Na hapa nilikuwa naona waandishi wenzangu wanauliza maswali kana kwamba yani wanahisi KMC labda tuna hofu sana na ile mechi. Hatuna hofu, na kweli hatuna matokeo rafiki tangu tumepanda ligi tunapokutana na Simba. Lakini hiyo sio defense mechanism ya wao kuona kwamba sasa kila mechi ambayo watakwenda kucheza watakwenda kumfunga KMC. Hicho ni kitu hakipo. Ni kipo kwa sababu hakipo kwa sababu gani? Ile ni misimu ambayo tayari imeshapita. Msimu huu tunakwenda msimu wa 2022 23. Tunakwenda kuhakikisha kabisa kwamba ushindi unapatikana. Mechi ipo ndani ya uwezo wetu, na siku zote unapocheza na KMC akili nzima, ndio maana saizi na uhakika benchi zima la ufundi la Simba wanakaa wanatazama yule dada wa KMC ataenda kuzungumza nini. Nazungumza hivi, kesho pointi 3 muhimu kurudi manispaa ya Kinondoni. Hata kama mmeanza vizuri, mmeanza kwenu, lakini sisi tunahitaji zile pointi 3 muhimu kwa sababu mechi ipo ndani ya uwezo wetu. Msisitizo pale ule uwanja, kulikuwa na taarifa ya kamati zile ambazo zilikuwa zinafanya ukaguzi wa viwanja. Uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ni mzuri ndugu yangu. Kwa hiyo mambo yenu yale ya moto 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 pale uwanjani pale, tunaomba kesho yasiwepo kwa sababu ule ni uwanja mzuri, umeboreshwa vizuri.
Asante Christina, asante Christina. Tukaribishe maswali mawili kwake. Swali la kwanza, pokea swali la kwanza Christina.
Maswali, maswali.
Asante.
Pokea swali la kwanza.
Christina, mmekuwa hamna mwendelezo mzuri dhidi ya Simba. Kipi ambacho wanachoweza kuingia nacho mashabiki wa KMC kesho akiamini kwamba tunaweza kwenda kuwafunga Simba?
Kawaida. Wanachoingia nacho kesho mashabiki wa KMC ni cha kwanza kujua kabisa kwamba tumefanya usajili mzuri na tuna kikosi kipana.
Kikosi ambacho kinaweza kucheza na timu yoyote na mwisho wa siku tukapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana nimesisitiza watu kwamba KMC hawajapata matokeo kwa Simba, ile ni abibu za rejea, yani tayari zilishapita. Sasa hivi tunakwenda kwenye msimu mwingine. Kwa hiyo niwasisitize kwamba KMC kesho kupata pointi 3 dhidi ya Simba ni kitu ambacho kinawezekana, kipo kwenye mpango mkakati wetu sisi wa kuhakikisha kabisa kwamba pointi 3 muhimu tunaondoka nazo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante Christina kwa majibu mazuri. Swali la pili kwake na la mwisho.
Okay, Christina, kama tumeshazoea kila siku unakuja hapa unatamba, lakini mwisho wa siku mnachezea kipigo na mwisho wa siku unatukimbia waandishi kama mchezo uliopita. Kitu gani ambacho umekiona kwenye timu yako ambacho kinakupa jeuri ya kuweza kutamba na kuaminisha mashabiki kwamba kesho mnaweza mkapata matokeo?
Si kwamba kwanza usiishi kwa mazoea. Yaani tusiishi kwa mazoea kwa sababu kwamba labda msimu uliopita tulipoteza mechi. Kwa hiyo sasa leo so far mechi ya kesho inakuwaje? Wewe ukiondoka hapa kwenye ufahamu wako wa akili, ondoka na kitu kimoja kwamba KMC kesho anakwenda kuchukua pointi 3 mbele ya Simba. Yaani hicho unatakiwa ukinoti. Na hichi sio kwamba ni story. Na kesho tukimaliza mechi msimfuate huyu, mfuateni Christina Mwagala. Njooni mniambie kwamba jana ulituambia umemfunga Simba na kweli umemfunga. Sasa ndio mniambie kwamba imekuwaje jana kwamba tukamfunga Simba. Lakini kufanya nini? Siwezi, mimi sijawahi kukimbia. Yaani kitu ambacho kwa sababu mimi ni mwandishi professional, hata siku moja siwezi nikakimbia mwandishi. Ndio maana hata kama labda nimecheza mechi ya kwanza ya pili nimekosa matokeo, mwandishi wa habari au kituo chochote cha habari hakiwezi kaniita kwenye interview nikagoma kwenda, haijawahi kutokea. Kwa hiyo nyinyi toeni ile mitazamo kwamba Simba si imefanya nini, si imefanya nini. Yaani hayo mpira baba huwa unabadilika. Yaani usione kwamba leo umeshinda basi na kesho si utafanya hivi. Hizo ni yani hizo labda ni habari za huko, lakini professional kabisa kimpira tukizungumza mpira, yani ni kitu kimoja ambacho kila mmoja anatakiwa akakisome tena upya.
Asante.
Sio kukariri kwamba KMC waliwahi kupoteza mechi mara mbili, mara nne, si mara ngapi dhidi ya Simba. Sofa na kesho nakwenda kupoteza. Hatuwezi tukapoteza mechi kirahisi namna hiyo.
Tunashukuru.
Kesho lazima tupate pointi 3. Vijana wangu wapo kambini saizi wanajua kabisa kwamba kesho tuna deni kubwa sana kwa mashabiki, kesho tuna deni kubwa sana kwa kila Mtanzania ambaye anaisupport KMC. Kwa hiyo jukumu kesho sisi mechi hawa ndio wapo nyumbani. Tusiangalie tukijaa uwanjani tutawapa mapato. Sisi mapato kwetu KMC kila siku tunakusanya kodi, hela tunazo. Sisi kesho mashabiki wa KMC twendeni uwanjani tukawafundishe namna ya kushangilia mpira. Tukawafundishe namna ya kwamba unapokuwa shabiki wa timu lazima uipende timu yako. Yaani hawa tu wamecheza mechi mbili wameshinda. Msemaji wao anahangaika hapa kwamba mpaka anasema sijui wanafanya nini. Niliwahi kuambia wakati tuko kule tunakwenda kucheza ile mechi ya mwisho, niliwahi kuambia kwamba mashabiki wa Simba waigeni mashabiki wa KMC. KMC tuna mashabiki wasomi wanaojua mpira. Sasa nyinyi mmekaa kila siku mnataka nyinyi kila siku mshinde. Nyinyi mshinde kila siku, mmekuwa kina nani? Nyinyi mnataka kila siku mchukue kombe, mchukue kombe nyinyi kina nani?
Asante Christina.
Rudini kwenye akili zenu. Na mimi leo nitasisitiza. Nitamwambia DMO wetu Liza kwamba hakikisha kabisa kwamba chanjo zinakuja kwa mashabiki wa Simba ili muanze kurudi kuona kwamba timu
Inatosha.
Asante sana Christina.
imepata matokeo, haijapata matokeo, mnakuja uwanjani.
Asante Christina. Asante Christina, asante Ahmed. Tunawatakia mchezo mwema.
Amemaliza. Amemaliza.
Tunawatakia mchezo mwema.
Asante.
Ndio, anatuaga.
Umemaliza. Ndio umemaliza.
Jamani, hao walikuwa ni Christina Mwagala kutoka
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.